Wow, jamani. Ah, mwa, wewe niambie.
Poa, baby mpe shilingi 10,000.
10,000 eh?
Ah!
Nini shida tena?
Baby, tumbo linaniuma.
Tumbo linakuuma kivipi tena?
Baby, niko period, leo Simba wanacheza. Ah.
Oh. Brother, mrudishe alikotoka huyo, atalipa mwenyewe, sawa?
Baby.
Wewe. Usinisumbue.
Sasa baby, mimi hiyo pesa napata hapa kati sina hata hela.
Sasa wewe umefuata nini kama najua uko period?
Jamani, nimekuja ili tupige story.
Tumpige story. Yaani mimi nilipia shilingi 10,000 ya kuja, 10,000 ya kurudi. Bado ule kwa sababu tu ya kupiga story. Kama ni story tungepiga kwenye simu tukamalizana jamani. Mwamba. Malizaneni.
Baby.
Wewe usinichanganye, rudi. Yanga malizaneni na Simba wako. Wewe, Mayele huyu ni nani haya?
Bwana.
Wewe. Usinichanganye mimi. Kalala nayo. Wewe bado upo hapa?
Baby, wezi amini kachukua simu yangu kaondoka nayo. Mpaka line kaondoka nayo.
Mpaka nini kaondoka nayo? Amekuacha sema. Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa mpenzi wangu, kwa nini umenifanyia hivi? Ah, yote umeyataka wewe.
Nimetaka mimi, sio wewe. Kwamba ulipokuja ulikuwa uko period ulikuwa unaona kwamba uko sahihi kabisa. Yaani mimi na akili zangu timamu ninafanya mambo yangu kwa sababu ya kusema kwamba bebi wangu anakuja, akute kitu changu iko safi. Mama, nimefanya usafi mimi humu ndani. Yaani nimehangaika nimesafisha juu ya dari kule. Nimetoa matanda buibui yote, yani nikatoa matanda buibui, nikaingia chini ya mbungu, nikachoma na misumari kumgongo. Hebu angalia mgongo jinsi ulivyo.
Pole baby.
Pole baby ndio nini? Wewe unajua nimepata tabu kiasi gani? Alafu kingine sasa nimepata hasara kubwa, wewe mwanamke ungejua wewe. Yaani mimi nimehangaika kwa mtaani kutafuta Masai. Mama, nimejipakia madawa humu ndani mimi. Nimekunywa kahawa mimi. Nimekula na nini ule nani wa mchuzi wa pesa. Mama, nimepata tabu sana. Kwa hiyo naomba usinisumbue. Kama uko period, rudi nyumbani, nende katafute mambo ya kujitibu mwenyewe.
Basi naomba unipe hela nikanunue simu nyingine.
What? Sijasikia vizuri, hebu rudia.
Naomba unipe hela nikanunue simu nyingine.
Ah, okay. Unasubiri nikupe hela ya kwenda kununua simu nyingine.
Mm.
Sasa nisikilize kwa makini afu na unielewe kwamba mpaka sasa hapo ulipo kwanza na kuchukia, I hate you kwa sababu ulichonifanyia leo sio kitu kizuri. Mimi manusura nivunje mgongo kwenye makabati kule kipindi nafanya usafi.
Mpenzi wangu, umeshinda tu kunivumilia kwa leo. Haya yote ni mapito tu, ipo siku utanikumbuka.
Mimi nikukumbuke, sikutaki tena. Kariri hilo kwamba sikutaki tena. Never never and ever. Hapa kwangu usikanyage tena, sawa? Mwisho leo. Na usinipigie simu, sawa?
Kwanza mtu wenyewe maajabu unanenda mbele huko nyeo.
Maajabu sina. Ulikuwa unakuja kufanya nini mbwa? Hebu niangalie vizuri kwanza, ha? Huu muziki unauweza wewe? Au eh? Au eh? Wewe. Na bado. Wana kama nyinyi nataka mfanyie kama hivi hivi kila siku. Chapa chapa nenda. Mnakuja na mkopiro mnasema anacheza mnaumwa. Ngoja akatafutie madanga 10,000 10,000 pale nani. Mambo haya. Huu mchezo taji hasira kabisa. Kwani mke wangu, nakuomba unisamehe. Yale alipita si ndwele mke wangu, tugange ajayo. Siku nilipitiwa tulikuwa bahati mbaya.
Ushaona nishamaliza period. Ndo naanza kujirudi eh? Hivi unajua kama itasababisha matatizo gani?
Nakuomba usiseme hivyo mke wangu. Hebu sikia kwanza.
Mke wako nani? Wewe usinishike huko. Mke wako nani?
Sikia kwanza, chukua kwanza hapa kama tu itakufikia machozi mke wangu. Ukapate soda mke wangu ili uweze kunielewa mwenzio. Mimi siwezi kuishi bila wewe unajua.
Hiyo 10,000 ndio nifute mimi machozi. Baba, ungelikuwa unalijua hivyo usingenizalilisha juzi. Mpaka mkaka wetu kaondoka na pesa yangu, kaondoka eti mpaka pesa yangu, kaondoka na simu yangu. Unajua nimepata gharama gani kuichukua hii simu? Au unajua mimi na yule kaka tumemalizana vipi mpaka kanipa hii simu? Eh?
Mke wangu hebu pokea kwanza basi. Unajua nimetoka kwa mikono yangu mimi kweli kwa heshima na taazima nikasema mke wangu chukua hii hela ili uweze kunisamehe.
Kwanza ukiongea na mimi naomba usimame, usinizalilishe. Na ukiongea na mimi naomba usimame. Kwa sababu mtu wenyewe mfupi, mambo yako yote mafupi, naomba usimame uongee na mimi.
Mke wangu asante. Umenisamehe, si ndio?
Nani akusamee?
Jamani.
Kirahisi rahisi tu nikusamee.
Hebu angalia mke wangu kweli namna hii kweli, eh?
We koma, usiniite mke wako.
Mpaka damu zinatoka.
Zitoke mpaka zimwagike.
Mke wangu naomba unisamehe. Yale yaliyopita si ndwele. Mimi binadamu of course. Alafu siku kweli ulinikera. Sasa kama mimi kama mwanaume unajua.
Sawa mwanamme, baki na wanaume wako. Ulijua ukinikomoa labda si ndio nitakuwaje, simu sitarudisha, simu nimerudishwa na maisha yanaenda kama kawaida.
Sasa ndio maana mimi nakwambia kwamba wewe ni mwanamke wa shoka. Haya mke wangu basi. Umenisamehe lakini. Ah, nisamehe mke wangu, shika basi 10,000 na wewe na nini.
Kwanza ileta hapa 10,000.
Kwa hiyo umenisamehe. Mke wangu, kwa umenisamehe.
Nani akusamehe? Mie.
Mke wangu jamani. Kweli kabisa nakupiga magoti kwetu kweli. Nisamehe mke wangu, yaishe.
Haya nishakusamehe.
Kweli?
Eh.
Twende basi.
Ha? Twende wapi? Ndogia ulokuja nao unipe 10,000 nikubali tuingie ndani. Ndani singine 10,000 sirudishi, ndo nishaichukua.
Kwani unanichukulia poa, si ndio?
Kama ulivyonichukulia juzi poa. Mambo ya kuchukua ukinichukulia poa na mimi nakuchukulia poa. 10,000 ndio nishachukua na ndo naondoka hivi.
Kwani naomba hela yangu. Unajua utajutia maisha kwani? Naomba hela yangu.
Nani akupa hela yako wewe?
Kwani naomba hela yangu. Kwani?